TGNP Mtandao, Action Aid, Tanzania Female Act pamoja na wanaharakati ngazi ya jamii tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu mchakato mzima wa uchaguzi kuanzia hatua za awali, upigaji kura na baada ya matokeo kutangazwa. Nia yetu ni kufuatilia na kudai ushiriki kamilifu wa wanawake kwenye mchakato mzima kama wagombea na wapiga kura. Tunawapongeza wanawake wote walioshiriki kwa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura, waliojitokeza kupiga kura na zaidi kabisa wanawake wote waliogombea nafasi mbalimbali za uongozi, bila kuvisahau vyama vya siasa, jamii zilizounga mkono na kufanikisha ushindi wao.
Ni matarajio yetu kuwa serikali mpya chini ya Mheshimiwa Rais John Magufuli itatekeleza kwa vitendo ahadi hizo, hususani katika kuwateua wanawake zaidi katika nafasi za juu za uongozi katika mihimili mikuu mitatu ya serikali, yaani mahakama, baraza la mawaziri pamoja na bunge. Pia ikumbuke kuwa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiwa katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa viongozi wa nchi wanachama uliofanyika mwaka huu 2015 nchini Marekani, aliahidi kuwa Tanzania itasimamia utekelezaji wa kanuni ya asilimia 50/50 na kuweka mifumo mizuri ya ufuatiliaji na uwajibikaji wa utekelezaji wa masuala yote ya usawa wa kijinsia na matamko ya kimataifa na kikanda katika ngazi ya taifa na jamii. Kwa kuzingatia hayo, tunasisitiza kuwa baraza lijalo pamoja na nafasi zote za uteuzi serikalini zibebe sura ya usawa wa kijinsia.
Tunapenda kusisitiza sana kwamba serikali ya awamu ya tano tunatarajia sana sisi wanaharakati watetezi wa haki za wanawake kwamba nafasi zote za uteuzi, ukiangalia katika mihimili mitatu, mhimili wa serikali, mhimili wa mahakama na mhimili wa bunge, zitazingatia usawa wa kijinsia. Baraza la mawaziri tunatarajia sana lizingatie usawa wa kijinsia. Lakini pia hata kwenye mhimili wa bunge tunatarajia kwamba uteuzi utakaofanyika au uchaguzi utakaofanyika, kama spika wa bunge akiwa mwanamke, nafasi inayofuatia kaimu wake atakuwa mwanaume, akiwa mwanaume kaimu atakuwa mwanamke, na nafasi zote za kamati kwenye bunge zitazingatia usawa wa kijinsia. Vivyo hivyo hata katika mahakama tunatarajia, kwa sababu tunajua kwamba mwanasheria mkuu keshateuliwa, ni sawa kabisa, tunapongeza, lakini tunatarajia kwamba nafasi zingine katika muhimili huo zizingatie usawa wa kijinsia, na kamisheni zote zitakazoteuliwa pia zizingatie usawa wa kijinsia.